Huku maelfu ya waumini wa Kikatoliki wakiendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa Baba Mtakatifu Francis katika kanisa kuu la St. Peter's Basilica huko Vatican. Hapa nchini waumini walikongamana katika kanisa la Holy Family Basilica kwa misa ya kumwomboleza kiongozi huyo wa kanisa Katoliki ulimwenguni.
Thank you, thank you.
Ibada hiyo iliyowaleta pamoja viongozi wa kanisa Katoliki kote nchini, viongozi serikalini na viongozi mbalimbali wa kisiasa, iliyoongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo la Nairobi Philip Anyolo na kuhudhuriwa na mwakilishi wa Papa Francis hapa nchini Reverend Bart Van Megen. Wote wakimsifia Baba Mtakatifu kwa kujitolea kwake kuwasaidia wasiojiweza katika jamii, huku wakiwahimiza Wakenya kuiga mfano wake katika maisha yao ya kila siku.
His enduring legacy is a clarion call for each one of us to uphold the values of mercy, justice and peace.
Pope Francis was a true disciple of the Lord, or if you wish, a true member of the Company of Jesus, of the Society of Jesus, of the Jesuits. We will miss his loving smile, and we will miss his tender care and words for refugees, prisoners, the poor, and yes, us poor sinners. And I will miss personally his fatherly love.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alihudhuria misa hiyo akikumbuka unyenyekevu ambao Papa Francis aliudhihirisha hasa walipotangamana mara yake ya mwisho kuzuru Kenya wakati wa utawala wake kama rais.
When we finished we were now to go to the meeting. Somebody had really requested that they would like a moment with His Holiness. I didn't know how to put this because, but anyway, I decided I was going to put the message across. And he said, "Oh, no problem." So I invited the person over to my office. And I went back to my seat. Silence in the room, so nobody's talking. And His Holiness turned and looked at me and told me, "I thought you said he wanted to talk to me." So for the first time as president, another head of state threw me out of my own office.
Viongozi wakuu serikalini waliokuwepo wakimwomboleza kama kiongozi aliyeweka maslahi yake pembeni na kuzingatia maslahi ya waliotengwa katika jamii, jinsi alivyofanya na wahamiaji kote duniani.
The legacy that our Pope has left and the seeds that he planted, seeds of love, championing justice, seeking peace, traversing the entire globe to bring peace to the world.
Baba Mtakatifu atazikwa kesho Jumamosi katika kanisa la huko Vatican.